Na kutowasilisha michango ya mwanachama ni kosa la kisheria. Bahati mbaya ni kwamba watu wengi hawafuatilii uchangiaji wa michango yao, na wengi wakifuatilia hawatoi taarifa. Matokeo yake siku ameachishwa kazi, anataka kwenda kudai chake, mchango kule haujafikishwa.
Inakuwa balaa.
Sasa mfuko ukianza kuwalipa watu ambao michango haikutolewa, huu mfuko utakufa. Hiyo ndio changamoto, na mimi nitumie nafasi hii kutoa wito wafanyakazi wote ambao ni wanachama wa mifuko hii NSSF, PSSF, tujenge utamaduni wa kufuatilia michango yetu. Tuhakikishe michango inapelekwa. Uhakikishe michango inapelekwa ukiwa kazini, na kama haipelekwi toa taarifa, hatua zitachukuliwa. Ukija kulalamika wakati umeshaondolewa kazini na michango kule haijapelekwa, maana yake sasa huu unakuwa ni mgogoro. Inakuwa ni kesi inapelekwa mahakamani. Sasa mfuko hauwezi kukulipa, na yule mwajiri pengine alishafilisika, hana michango ya kupeleka kule, hakuna namna, kwa sababu unatakiwa ulipwe kulingana na michango yako. Kama haikutolewa, huo mfuko ukilipa mchango ambao ukikulipa wewe wakati hukutolewa michango yako, huo mfuko utakufa, maanake utakuwa unatumia michango ya watu wengine. Kwanza fuatilia. Na bahati nzuri mifuko hii sasa hivi nadhani taarifa zake zinapatikana kidijitali. Unaweza ukajua kama michango yako inatolewa au itolewe. Ukiona haitolewi, nenda katoe taarifa kwenye mfuko kwamba mimi ni mwanachama lakini mwajiri wangu hajatoa mchango. Hatua zitachukuliwa. Lakini kuna wajibu pia wa mifuko, na mifuko nayo imekuwa ikifuatilia. Na wako waajiri ambao tayari wanachukuliwa hatua za kisheria kwa sababu hawawasilishi michango ya watu, kwa sababu ni makosa kwa mujibu wa sheria kutowasilisha michango. Lakini hili jambo nataka nisisitize, mwanachama mwenyewe kuwa mstari wa mbele kufuatilia michango yako kwenye mfuko wako, kwa sababu michango yako ndio haki yako siku ukimaliza utumishi wako. Ukimaliza utumishi wako ukadai michango ambayo kutolewa hutapewa. Wewe unakwenda kuwa mwanachama wa mfuko kwa makubaliano kwamba kwenye wanachama wako utakuwa unachangia, na unachangia kupitia kwa mwajiri wako, si ndio hivyo? Kwa hiyo mwajiri wako kama hatoi michango anavunja sheria.